Kikali.
Toni, unaniletea udongo hauna ndimu Toni.
Hivi mwanamke una nini lakini wewe?
Toni, unaniletea udongo hauna ndimu. Unataka kumua mtoto wangu tumboni? Yaani kumbe ulikuwa umezamilia kumtoa mtoto tumboni Toni na umefeli na mzaa mwanangu.
Sasa vitu gani hivi unanifanyia?
Ulikosa udongo ambao una ndimu. Maduka yote hayo umeishia tu kuitembeza wanawake wa kuona na rangi nyeupe. Kwa nini usiende kununua udongo wenye ndimu wewe?
Mimi nimezunguka maduka, nimeenda kule nimekosa. Nimekuja nimeenda mpaka kwa Mangi kule. Nimekuletea udongo afu bado tena unanitemea usoni.
Toni, udongo hauna ndimu, niache Toni.
Sikiliza. Sasa kwa nini udongo mimi ndo natengeneza? Mimi sitengenezi udongo, mimi sinanunua tu.
Jamani, mimi nitazaa lini? Mimi nitazaa lini? Napata majaribu. Napata majaribu kwenye hili tumbo.
Mke wangu basi. Haya. Basi sema unataka nini? Sema unataka nini basi. Sema unataka nini?
Eh? Kanitafutia udongo wa kwenye kichuguu.
Sasa mimi udongo wa kichuguu na utolea wapi?
Toni, kwani hapa damu na vichuguu? Damu na Toni, kama navunja simu Toni. Toni, naivunja hii simu ni
Basi basi naenda. Naenda nipe simu. Acha. Naenda.
ileta simu yangu hapa.
Haya naondoka.
Haya mume wangu uwahi.
Sawa.
Ila usijitembeze sana, wanawake watakuona Toni.
Haya sawa sawa.
Uwahi mume wangu, mimi kuna muda nakuonea wivu.
Sawa.
Haya.
Karibu.
Asante habari.
Salama. Karibuni.
Vipi, kuna huduma?
Ya huduma huko tumefungua. Karibu.
Afadhali. Maana huduma ipo, nimeikuta huduma. Nimekaya kitu usifikiri kama ndo nataka kunyoa. Nimemleta huyu mume wangu nataka umnyoe nywele za kwapa. Maana mwanaume ana nywele za kwapa nyingi zinanuka. Huyu anataka atoe mimba yangu huyu. Najuta siku nyingi nimebisha mimba. Wanawake si atuulizagi. Yaani ana nywele za kwapa zimemjaa kiasi hivi, anatia hasira, anatia harufu. Nataka umnyoe apendeze.
Nywele za kwapa au mimi sijasikia vizuri?
Nimekwambia ndio nywele za kwapa, kwa hujasikia. Nataka umnyoe kwa gharama yoyote. Mwanaume wote unyoe, yaani hata hahurumii mimba yangu huyo huyo anataka yaani wewe natamani hata nizae leo kesho. Niondokee hizi shida ninazozipitia. Nywele nyingi.
Dada samani. Dada samani. Nywele za kwapa dadangu hapa uongo. Yaani sisi tunadili na nywele za kichwani, tunachonga labda ndevu. Ila sehemu zingine.
Ha? Nyie huyo anataka kujitia umaskini eh? Yaani hela imekuja yenyewe, niache kwanza nimpashe kwanza.
Mke wangu.
Nimekuletea hela mchana kweupe. Unaniambia huwezi kunyoa nywele za kwapa. Ha? Anabagua pesa, anabagua hivi wewe kaka. Maana ofisi ni nini? Umefungua ofisi ili weje? Mume wangu mimi huwa nakwambia huu mtaa hawanipendi, huu mtaa wanatuchukia sana. Na cha wenyewe ndio hawa wanaichukia mimba yangu, hawataki nizae kwa telefoni, mimi nitazaa. Na nikizaa rahisi wewe nitakwamisha mji.
Mke wangu hebu nisikilize. Sawa. Hakuna saluni yoyote ambayo tutaenda mimi nitanyolewa nywele za kwapa. Yaani hakuna saluni zote wananyoa nywele za kichwani pamoja na ndevu.
Ili si kwapa. Hizi ni si nywele, si nywele, hizi si nywele.
Hizi ni nywele lakini zipo sehemu za siri.
Kitu ni hela, kitu ni hela yako na nyoa chochote unachokitaka.
Kuna magonjwa mke wangu. Kuna magonjwa sasa unielewe.
Nimeshajua. Yaani wewe mume wangu unafanya chokochoko ili mimba yangu itoke, unanitafutia visa, mpaka unanitafutia maramia barabarani kama huyu kaka. Yaani wewe kaka nakwambiaje? Sasa sikia. Si umekataa kumnyoa mume wangu eh? Mimi naenda kushtaki. Naenda kushtaki, yaani hii kesi utaikuta mbele za serikali kwa sababu haiwezekani.
Kaka samani. Kaka, naona kama nataka kuniharibia utaratibu. Yaani hapa ofisini kwetu hapa tunanyoa watu wazima, watu wengi. Kwa hiyo ukisema hivyo vipi?
Watu wanakuja watu wa maana. Kwa hiyo mume wangu mimi na yeye sio watu wa maana, unaona nadharau huyu kaka eh? Yaani mimi na mimba yangu na tumbo langu na mtoto wangu tumboni sio watu wa maana. Ah, wewe nisamee kidogo kaka, kumbe huyu anadharau, si ndio jeuri eh?
Mke wangu hebu twende basi.
We kaka, natamani mzee rais. Kaka nakwambia mimi namzaa rais, wewe nitakunyoosha, nakwamisha mji kaka.
Twende basi mke wangu. Ah, twende sawa. Haya, twende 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 twende.
Mume wangu unafurahi.
Utamhamisha huyu, utamhamisha mji nakwambia. Yaani huyu ukimzaa rais anahama. Sitaki kuninyoa. Tuondoke.
Yaani nakwambia labda wewe.
Mke wangu.
Naomba muondoke. Kama mko mambo serious kwa naomba muende tu.
Kwambia wewe nakurudia.
Twende, tuondoke.
Kaka nitakurudia.
Brother, samahani sana kaka. Naomba niwe radhi kwa hilo. Ndio kama hivyo tu nilivyoambia jirani. Kwa hiyo nimepata nyumba sio mbali na hapa. Ni hapo chini tu. Na yeye nadhani ameona aibu akija kuomba radhi kwa kilichotokea. Ndio maana kaamua kuhama hapa nyumbani.
Mwambie tu aje, haina shida, tushamsamehe. Hatuna kinyongo naye tena, maana nishamiss, yani nishamiss timbwili lake.
Sidhani kama atakuja. Labda akijifungua pengine mambo yanaweza akawa sawa.
Kwani jirani, umehamia mbali sana na hapa?
Jirani, mimi sijahamia mbali, ni mtaa wa pili tu hapo chini. Ni vile tu kwa situation ambayo ilitokea hapa jirani, kikweli ameshindwa kuja hapa. Sawa, na ameshindwa kurudi hapa kila siku anamihamisha, na unajua wanawake wana nguvu sana kwetu. Kwa hiyo imenibidi tu nimtafutie nyumba.
Ah, kumbe ni mtaa huu.
Mtaa wa pili tu hapa.
Ah, basi jirani, mimi nadhani tutakuwa tunaonana. Na ya, kama ukipata muda nitembelee, nikipata muda nakutembelea pia.
Ya, tutakuwa tunaonana sana.
Lakini pia ukiwa na ama jirani, usisite kunialika nije nikusaidie, saidie kubeba mafriji, magodoro manini.
Hata hivyo pia nimeongea na dalali kwa sababu nimelipa miezi 6 lakini nimekaa mwezi mmoja tu. Kwa hiyo akipangisha mtu pesa inayobaki nadhani atanirudishia.
Ah, mimi nadhani mkeo ni mimba tu namsumbua. Lakini kama akijifungua, mimi nadhani hapa atapamisi. Kwa sababu hapa ni patulivu sana, pametulia. Hakuna buguza, ni mimi na nyie tu ndio tulikuwa tunaishi hapa.
Ya, ni kweli jirani. Vipi Sesela yuko wapi?
Kuhusu mwanangu Sesela, nimeamua kumpeleka bodi. Kwa sababu alikuwa, si unajua tena mambo ya barabarani, michezo michezo hapa nyumbani, kwa hiyo nimeona kidogo kuishika elimu itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo inabidi nimpeleke kabisa huko akaishi nayo elimu karibu.
Ni kweli jirani, mimi nikupongeze kwa hilo kwa sababu akikaa kule boarding kidogo hata akili inachangamka. Tofauti na ikiwa nyumbani akirudi michezo mingi.
Tena tunamsubiri na huyo akizaliwa tunaye huko.
Huyu karibuni tu anashusha injini hapo.
Ila mwambie tu nimemiss kwa kweli, aje kuniona.
Bonge la mjengo naambiwa lote inakaa mimi na mimba yangu na mume wangu. Ah, mbona watanikoma? Na masofa amenibadilishia, yani kila kitu ndani kimekuwa kipya.
Ni wewe tu niambie kama hujapapenda katafute sehemu nyingine. Sasa ndo amenitafutia hii nyumba.
Shemeji, umejua kunifurahisha udugu wangu. Yaani nakwambiaga udugu wangu, mme huyu hapa. Unasikia mume wangu? Niwe nakwambia kwamba shemeji wa faida ndo huyu. Sio wale mashemeji wengine wanoko. Mashemeji wanakushauri kuachana na mimi. Huyu ndo shemeji wa ukweli. Na ndio maana mimi shemeji nakukubali. Umeona nyumba uliotafutia? Shemeji umetafutia bonge la mjengo.
Haya.
Shemeji umetafuta bonge la mjengo. Tena yaani ha?
Nimekubadilishia kila kitu ndani.
Nakwambiaje? Majirani zangu wale Temba na Mbiki nikiwaleta humu ndani. Ah, mbona watakaa? Kwa sababu walijua sisi tuna dhiki. Walijua sisi tunakaa pale tuna dhiki. Ila sasa hivi tukija kuwaleta kwenye huu mjengo watasema sisi Freemason. Mama masofa bei gani?
Sasa Masafa nataka kujua bei saa hizi. Yaani kama umeipenda basi hapa namuita fundi akuwekee mapazia haya, then tuje tu na manguo yetu tukae huko.
Sawa shemeji. Shemeji umeona? Mimi nakwambiaje? Yaani wewe acheni tu. Kwa hiyo huku sebule.
Sebule ndo hii.
Nishavurugwa. Hii ndio sebule. Nikiwa
Kule sehemu ya hii sehemu ya kulia chakula, kule vyumba vile kule, jiko lipo kule, choo kipo kule. Sebule ndo hii huko mke wangu. Sawa? Yeah.
kama najiona kitambi. Sasa hapa nasikia shemeji yangu. Hapa mimi nitazaa mtoto mzuri. Maana ningeendelea kukaa kule Uswahilini, ningezaa mtoto kibaka. Ila hapa unajua mtu ukikaa ushuani lazima uzae mtoto msomi. Unajua kuna nyumba zinazalisha watoto. Yaani mimi nikikaa humu lazima nitazaa mtoto msomi. Hapa nisipomzaa Mama Samia, Zuchu na Diamond unawaona. Eti ya shemeji.
Sawa mke wangu. Kama vile umefurahi basi ndugu yangu mimi naomba utoke tu. Mimi natoka baadaye nitakuja.
Hapa nitakuwa msiondoke kwanza. Maana mtoto ana furaha huku tumboni. Nitakuwa tuimbe taarabu ili tumrudie kwa sababu yani umejua kunifurahisha shemeji yangu au vipi mume wangu?
Kumeshaanza kuchangamka sasa.
Eti shemeji vipi?
Yaani haya ndo mambo ambayo kila siku nilikuwa nakwambia mwanangu. Sasa cheki taarabu tena, siku yetu tumechezeshwa chula kule. Leo unanichezesha taarabu tena.
Naam, yaani shemeji anajua kunitibua nyongo hapa. Siku zile ambayo tumerudi vizuri. Mtoto ameshafurahi, amemtafutia nyumba nzuri, eh? Au kamtafutia kinafiki. Mimi najua unafiki mwingi, katutafutia nyumba lakini kwa roho mbaya anachukia huyu. Tuchezeni bwana shemeji, eti mume wangu mwambie tucheze.
Yaani mke wangu, mtu ananitafutia nyumba nzuri tena sana nipende kiunafiki.
Oa, kama mambo yenyewe ndo haya mwanangu. Oa. Mimi siwezi ya mambo.
Mume wangu, mume wangu.
Hasani. Sasa mwanangu unaenda wapi? Hebu naomba nisaidie basi kwa sababu huyu ni mjamzito. Unajua hapa anapolia vile mtoto kule tumboni ataumia.
Yaani mwanangu ni ujinga gani mwanangu? Yaani kila siku mwanangu, siku hiyo umenichezesha chula kule mwanangu. Nikasema baridi yaishe kisela. Leo tena ni ndugu yangu.
Sasa mwanangu kule ilikuwa ni nje. Sasa hizi hapa ni ndani, nani anatuona huku ndani?
Mwanangu hataki kucheza nyimbo, mwanangu take advantage, nateseka mjengo wote huu, lakini hata kucheza hatuchezi.
Nani ambaye atatuona huku ndani? Wewe njoo si dakika moja tu chapo anaridhika tunaondoka mzee wangu. Unamtaa anipigia. Wewe twende basi nisaidie chapo afu tuondoke. Muona mwenyewe anatupigia simu tu aje. Twende basi.
Nikuzae tu mwanangu, mateso yaishi.
Haya, amerudi amekubali.
Umekubali? Tuimbe nyimbo gani?
Kwa vile nataka tuchague nyimbo, tucheze nyimbo ile ya Isha Mashauzi ile. Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
Shemeji anajua kunitibua huyu nyongo hapa. Shemeji unaona anavyojua kunitibua. Yaani anachagua nyimbo wakati mtu anataka kuchagua nyimbo. Subiri muize mtoto, sababu mimi naongea mtoto kwa hisia. Eti mwanangu cheze nyimbo gani? Baba zako acheze nyimbo gani? Shabani.
Afadhali Shabani.
Ni bora hata hiyo.
Bora tucheze hiyo.
Haya.
Tuicheze Shabani.
Kama mna kitambi vile. Yaani nyimbo nitakuwa ucheze kama una kitambi.
Sio alikuwa anachezaje?
Yaani hivi yani twende Shabani we Shabani.
Sawa. We Shabani, Shabani, eh Shabani, eh Shabani, we Shabani, Shabani, we Shabani, awe Shabani Madobe alitaka kumtana e mwana.
Shabani we. We Shabani we shemeji we Shabani we alitaka kumpanda mwana ngabela alitaka Shabani we Shabani
Shabani wewe. Shabani we Shabani,
Wewe
Shabani
Shabani we Shabani.
Shabani huyo.
Shabani we Shabani. Ae Shabani Madobe alitaka kumsola e mwana, e mwana naye kagoma.
alitaka we
We Shabani, we
Piga kelele kwa Shabani wewe. We Shabani we.
we.
shemeji, subiri. Tony unapita nyuma yangu, unataka kunifanya nini na nina mimba?
Tunacheza Shabani.
Shemeji, unamwona yuko wapi? Yuko nyuma yangu tena karibu na Tony, unataka kunifanya nini na hii mimba?
Haya, nimetoka.
Tony unataka kunifanya nini shemeji? Anataka kunifanya nini huyu? Tony, michezo mibaya eh. Karibuni majani zangu. Hapa ndo ule mjengo tuliohamia.
Jirani. Asante sana. Sisi bwana tumekuja kutembelea tujue umehamia wapi na jinsi nyumba yako ilivyo nzuri. Kikweli jirani umepata nyumba.
Mzuri eh?
Panavutia.
Sana.
Maana unajua nini? Pale hivi majani yangu kwa sisi tuna ziki. Sisi hatuna ziki, mangu ana pesa, si unaona? Na nyinyi si mmejuaje maana mmevaa matisheti yanafanana na masofa yangu. Nyinyi mna hisia nyinyi.
Alafu jirani, yani nyumba yako nzuri, yani nzuri sana, kuanzia masofa, nini, yani kila kitu kizuri. Da.
Unajua nini? Mimi nimempenda dalali aliyekutafutia nyumba.
Na majani wengi kwa sisi hatuna pesa. Ila nikasemaje one day yes, mmonge kutafuta mjengo. Kuna shemeji yangu huyo mmoja anaitwa Sanliki, katafuta mjengo mpaka huku, nikasema
Alafu mume wangu, Uje ufanye mpango na kule nyumbani ubadilishe furniture.
Yuko vizuri, yuko smart. Ah ah, mke wangu.
Mwacha aongee.
Kamdomo.
Hayo niliyajua, mwache aongee. Hayo niliyajua. Temba, mkeo ana roho mbaya, nyinyi mna roho mbaya. Na niwaambieni tu ukweli, hapa nimewaleta kwa makusudi. Nimewaleta kwa makusudi mje muone maendeleo ya mume wangu. Kapanga nyumba kali, nyumba nzuri. Na mlivyo wachawi mmevaa matisheti ya kufanana masofa yangu, nyinyi mmeona hadi ndani. Mimi mmeshaniambia kwenye darubini zenu.
Jirani, mimi leo nimeamka asubuhi nikiwa na mood ya kuvaa nguo za rangi kama hii na mke wangu pia. Hatukujua kama tutakutana na masofa ya rangi kama nguo zetu. Utusamee sisi na utusamee bure kama tumekosea.
Mmenimlika kwenye darubini zenu za kichawi, mkaamua kuvaa matisheti yanayofanana na masofa yangu. Nyinyi wachawi, wana sasa hivi mnataka mkabishe chumba chenu kiwe kama cha kwangu, hamwezi. Hela hiyo hamna, hela hiyo hamna.
Kwa hiyo hapa umetuta nyumbani kwako ili tuziake.
Haswa yaani nimewaita mje muone mjengo, kwa sababu pale mlikuwa mnajua sisi tuna njaa, sisi tuna dhiki, kwa taifa letu tuna dhiki hiyo. Pesa tunayo, na huu ndio mjengo wa sasa hivi tuliohamia. Katangazeni kote mtaani kuwa nani Tony na mke wake wamepanga nyumba mpya, tena mjengo.
Alafu jirani, sisi tumekwambia kabisa tumekuja hapa ili kusudi tu tujue kwamba wewe umehamia wapi. Sasa maneno gani ambayo unazungumza sasa hivi hapa? Unatujengea sisi picha gani?
Nyie mnaombana, ndio maana nimewaiteni hapa kuja kuona maendeleo ya mume wangu.
Alafu nilijua kama amehama kule amebadilika. Kumbe akili bado zile zile. Jirani, mimi huwezi kuniona tena nimekanyaga katika nyumba yako. Kama maneno menyewe ndio ya shombo kiasi hicho, huwezi kuniona nakuja tena hapa.
Ah, limewashuka jirani.
Mke wangu, natoka. Nikuone nyuma yangu.
Limewashuka jirani. Na bado huu ni mwanzo tu. Tazidi kupanga nyumba hadi nyumba tutakomesha. Hapa hamna kujenga, ni kupanga tu. Bwana, mijengo haibai mijengo. Najengaje na kati watu wanajenga mamijengo bwana, magorofa, lazima tuishi. Yaani kujenga mimi sauni. Hapa bado magari matatu nitakomoa. Mume wangu huyo. Tony wangu we, karibu. Hata siwezi kupokea mume wangu. Mapazia mbona ameweka rangi mbili au ndio yatapendeza?
Si unachanganya huku utaweka mekundu, huku utaweka mengine. Nataka nyumba yote iwe rangi moja.
Mbona umechagua rangi nzuri hivi? Amekuchagulia mwanamke eh?